Vinaonekana pambazuko liko karibu, muda mfupi ataonekana aliyeenda kuandaa. Furaha kuu isiyoelezeka itaonekana, tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu. Furaha kuu isiyoelezeka itaonekana, tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu. Usikose ndugu, siku hiyo mbinguni, furaha kubwa ajabu. Haleluya, tutaimba haleluya, haleluya, oh ajabu. Furaha kuu isiyoelezeka itaonekana, tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu. Furaha kuu isiyoelezeka itaonekana, tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu. Usikose ndugu, siku hiyo mbinguni, furaha kubwa ajabu. Haleluya, tutaimba haleluya, haleluya, oh ajabu.
1 2 1 2. Haya, sawa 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 sawa. 1 2
Shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakudanganya, akaitwaa taji yako ukakosa uzima milele.
1 2 1 2 1 2
Kaza mwendo, muda waisha, shikilia imani yako. Shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakudanganya, akaitwaa taji yako ukakosa uzima milele. Kaza mwendo, muda waisha, shikilia imani yako.
1 2 1 2
Isiyoelezeka itaonekana, tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu.
1 1 2. Haya, sawa sawa kabisa.
Isiyoelezeka itaonekana, tutashuhudia sisi wenyewe mambo makuu. Usikose ndugu, siku hiyo mbinguni, furaha kubwa
Nataka niweze kuchukua nafasi hii kwanza kuwasalimia. Nataka niweze kuwasalimia wakaaji wa sehemu hii ambao mnaendelea kufanya kazi zenu na shughuli zenu za kila siku. Nataka niweze kuwasalimia wale ambao wamebahatika kupata neema ya kuitwa Wakristo, maana kuwa Mkristo ni neema. Nataka niweze kuwasalimia kupitia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wale ambao hawajaweza kupata neema hii ya kuitwa Wakristo, tunaweza kuwasalimia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sikia hiyo microphone yako bado sawa. Alafu pia hata hii yangu naona microphone hii bado haiko sawa.
1 2 1 2
Hii ya Paulo kwa sababu iko karibu, tunampunguzia. Ongea.
1 2 1 1 2 1 2 inasema 1 2 1 2 1 2 1 2 inasema 1 2
Usiwe.
Hizi zinaisha haraka sana.
Hata hiyo yako labda unibadilishie.
Hizi zinakaa bado iko na ingine.
Sasa hapa yake inaweza ongezea hapa yake, maana mimi niko mbali. Yake unapunguza kulingana vile unapiga kelele. Hapa hata usipunguze, hapa inaweza kuwa sawa.
Haya.
1 2.
Kwa hivyo tunatoa salamu na tunatumai ya kwamba kila mmoja ataweza kutupea masikio na kutusikiliza, maana kama vile tulivyowaarifu, tuliwaambia ya kwamba sisi kile ambacho tumebeba ni elimu. Elimu ndiyo tumebeba, na elimu ambayo tuko nayo ni elimu inayohusiana na maneno ya Mungu. Na ukitaka kupata mambo yetu vizuri, fundisho ama kupata mafundisho yetu vizuri, andika ndani ya YouTube, andika Biblia Nuru ya Dunia. Utapata namna ambavyo tunafanya mijadala ya kimataifa, dialogue. Tunawaita wasomi wa dini, tunajadiliana nao na tunawashida tena hadharani, kwa sababu hakuna kitu ambacho kina shida kama ukweli. Utakapokuwa kwenye ukweli, lazima utakuwa mshindi. Utakapokuwa kwenye uongo, lazima utakuwa unashindwa hadharani mbele ya watu. Na nataka kuanza tuombe, alafu baadaye ndio tuanze munakasha. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa afya uliyotukirimia na uhai. Leo tunaishi kwa sababu ya neema zako umetuneemesha. Tumekuja hapa kwa sababu ya kuleta ujumbe wako kwa wakaaji wa sehemu hii, ili Bwana waweze kuadarika kwa ufalme wa milele unapokuja hivi karibuni. Wabarikie kazi ya mikono yao, walinde na uwatunze, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Kwanza kabisa mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha, kama vile nilivyowaarifu hapo mbeleni. Kazi yetu ni kufundisha. Ndani ya kanisa la Mungu kuna vipawa Mungu huwa anapeana. Wengine ni walimu, wengine ni wainjilisti, wengine ni wachungaji. Katika kanisa la Mungu sisi tuna kipawa maalum.
ambaye tunafundisha, na mtu ambaye ni mwalimu anayefundisha lazima awe tayari kujibu maswali ya wanafunzi. Na tunapofundisha hatubagui maswali itaulizwa ni ya kina nani. Kama wewe ni Muislamu na unataka kutuuliza swali, usiogope, kuja utuulize. Kama wewe ni baniani na unataka kutuuliza swali, usiogope, kuja utuulize. Inawezekana kwa miaka yako yote haujawahi kujua ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya dini ya Kikristo kuna walimu ambao wamehitimu kwa ajili ya kuwafundisha watu kuhusiana na imani ya Kikristo. Watu wengi wamekuwa wakiongelea imani ya Kikristo visivyo. Kama sasa unataka kujua dini ya Kikristo inafundisha nini, basi kuja hapa ndio tutakujibu. Wala hatuna wasiwasi, maana tumejihami na ukweli ulioandikwa. Unajua kuna tofauti ya mtu anaongea maneno ya midomo na mtu anayeongea maneno iliyoandikwa. Hiyo ni tofauti moja kubwa sana. Sisi tunafundisha kile ambacho kimeandikwa. Jana tulifundisha ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Tulifundisha na tukatumia ushahidi ambao haukupingika, maana tuliuliza mtu ana swali hatukuona. Ina maana ya kwamba hata wale walikuwa hapa Majengo walikuwa hawaamini Biblia ni kitabu cha Mungu. Kuanzia jana waliamini, maana hawakuuliza swali. Hakuna mtu hata mmoja katika mji huu wa Majengo aliyetuuliza swali ama akakataa kile tulifundisha. Ingawa tulipeana nafasi ya maswali, hawakuuliza. Ukiona umefundisha mahali na watu wakanyamaza kimya, hawajauliza maswali, ina maana wameelewa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya elimu ambayo tunaendelea kuitoa na watu wa Majengo wanaelewa, ndio unaona hawaulizi maswali. Sasa mada ya leo inazungumzia kuhusu kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na kufufuka kwake. Maana duniani si watu wote wanakubali Yesu kafa. Kuna wengine wanasema wamakataruhu wamasarabuhu walakini shubiha lahum. Kuna wengine wanasema namna hiyo, lakini sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Baada ya kufufuka kwa Yesu, elimu iliyokuja baadaye yenye kusema Yesu hakufa, hiyo ndiyo elimu ambayo tunapigana nayo mchana na usiku. Lakini hatupigani kwa magumi, hapana, tunapigana kwa hoja. Kama wewe uko na hoja ya kusema Yesu hakufa, tuletee. Kama wewe uko na hoja ya kusema Yesu hakufufuka, tuletee. Maana sisi tumebeba elimu na ushahidi wa kutosha ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alitolewa na Mungu ili afe kwa ajili ya watu wote, sio Wakristo peke yao. Hata kama wewe si Mkristo, Yesu alikufa kwa ajili yako, upende usipende. Hiyo uelewe hivyo. Hebu nisaidie kitabu cha Yohana 10:17 na 18. Inasemaje? Kitabu cha Yohana 10:17 na 18 inasemaje?
Inasema 10:17, 18, kitabu ni cha Yohana Injili.
Hey.
Biblia inasema hivi: ndipo Baba
Inasemaje? Ndiposa Baba, Yesu anasema ndiposa Baba anipenda kwa sababu ninautoa uhai wangu
anipenda kwa sababu ninatoa uhai wangu ili niutwae tena.
ili niutoe tena.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu aniondoleaye,
bali mimi nautoa mwenyewe,
bali mimi nautoa mwenyewe.
nami ninao uweza wa kuutoa,
Mimi ninao uwezo wa kuutoa
na nina uweza wa kuutoa tena.
na ninao uwezo wa kuutoa tena. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Yesu hakulazimishwa kutoa uhai wake.
Yesu mwenyewe ndiye alijitoa kwa sababu ya kuokoa watu wa dunia kwa kufa msalabani. Wale wanaosema Yesu hakufa msalabani wanahitajika kwanza waje hapa tuwape elimu. Kama wewe ni mmoja wao, tega masikio, maana kusema Yesu hakufa huo ni uongo. Kama wewe unayenisikiliza unasemaga Yesu hakufa, basi kuanzia leo naomba utusikilize tukikufundisha namna Yesu alikufa, na hakuna nabii wa Mungu anayekataa Yesu hakufa. Maana kifo cha Yesu kilitabiriwa na manabii. Kifo cha Yesu kilitabiriwa na manabii. Kwa hivyo kama unaamini manabii, lazima uamini kifo cha Yesu, maana manabii walitabiri. Shika hiyo point. Kama unaamini manabii, ni lazima uamini kifo cha Yesu. Kwa nini? Manabii walitabiri kifo cha Yesu. Hebu nisaidie Luka 24 mstari wa 44. Nataka niwaambie wakaaji wa Majengo, sisi kazi yetu ni kuwatafuta wale ambao wanakataaga ukweli wa Biblia. Hiyo ndiyo kazi yetu. Na wanajijua, mimi najua wanajijua, hata hapa Majengo wanajijua wenyewe tu. Ni vile wanaogopea kuja kwa sababu wanajua watapata kibano. Hebu soma hiyo.
Inasema, kisha akawaambia,
Kisha Yesu akawaambiaje?
hayo ndiyo maneno yangu
Yesu anasema hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia,
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
katika Taurati ya Musa
katika Torati ya Musa na manabii.
na manabii na Zaburi.
Kama wewe unaamini Torati, unaamini manabii na unaamini Zaburi, lazima ukubali kifo cha Yesu. Kama hauamini manabii, wewe kataa kifo cha Yesu. Lakini kama unaamini manabii, unaamini Torati, unaamini Zaburi, hizo vitabu vilitabiri kifo cha Yesu. Lakini masikitiko ni kwamba kuna watu ambao wanaamini vitabu hizo na hawana. Kuna watu wanasema mimi ninaamini Torati, mimi ninaamini Zaburi, mimi ninaamini manabii, lakini vitabu hizo hana. Sasa sisi wa Kristo tunazo hizo vitabu. Sasa tunaanzia Torati ya Musa. Torati ya Musa ilitabiri kifo cha Yesu kwa njia gani? Nisaidie, kitabu kinaitwa Hesabu 21:8. Na kama wewe unakataa kifo cha Yesu, usiogope kutuuliza swali, kuja. Na kama una kitabu chochote duniani kinakataa kifo cha Yesu, kilete hapo. Hakuna kitabu duniani kinakataa kifo cha Yesu. Wale wanasoma ndio wanasoma vibaya, na kama kiko kiletwe leo tukione. Soma andiko,
21:8 kitabu ni cha Hesabu.
soma.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba
jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitizamapo ataishi.
ukaiweke wapi? Ndio. Anafanyaje? Kumbe kuna nyoka ya shaba ambaye Musa alikuwa amewekelea juu ya mti. Hii nyoka ya shaba ilikuwa ni utabiri, utabiri wa Yesu kuwekelewa msalabani. Kwa andiko gani? 3:14 Yohana. Kwa sababu Yesu kusulubiwa kwake Musa alitabiri. Alitabirije? Nyoka ya shaba kuwekelewa juu ya mti ni mfano wa Yesu kusulubiwa. Soma hiyo
3:14 kitabu ni cha Yohana Injili. Biblia inasema inasema na kama vile Musa
inasemaje? Na kama vile Musa
alivyomwinua yule joka jangwani,
alivyomuinua yule nyoka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
Yesu. Kumbe kama vile Musa aliinua nyoka jangwani, hivyo hivyo Yesu atafanyaje?
atainuliwa.
Sasa wale wanasemaga Yesu hakusulubiwa, ni kitabu gani wanasomaga? Niletewe leo nikione. Mimi naomba kitabu kimoja kipatikane hapa hapa Majengo, kinasema Yesu hakufa, nikione leo. Hakuna kitabu duniani kinasema Yesu hakufa. Labda wale ambao wanasoma ndio wanasoma vibaya. Na ninawauliza wale wanadai Yesu hakufa, Wajitokelezee mzima mzima, waje kwa huu mkutano. Waje tu wakalie kwenye kiti hapo, walete hoja zao. Maana Biblia inasema leteni hoja zenu. Hakuna hoja yenye Biblia inaogopa. Hakuna. Hakuna. Wale wote ambao wanakataa mafundisho ya Biblia, Mungu anasema leteni hoja zenu. Na ndio unaona tumekuja na maspika na tumekuja mchana, hatujakuja usiku, na hoja zetu tunazisema hadharani. Kama kuna mtu ana uwezo wa kuvunja hoja zetu, atokelezee bado mchana, asigojee usiku ama agojee twende biabaki kuongea. Wewe ukisikia fundisho tunafundisha, kuja piga kama una uwezo, na sio lazima upige na Biblia. Leta hata kitabu kingine, hata gazeti, kuja nayo. Sasa tunauliza, kwa sababu Musa alitabiri kifo cha Yesu kwa kusema nyoka aliyeinuliwa jangwani, ni hivyo hivyo Yesu atakavyoinuliwa msalabani. Naye manabii, tuulize Isaya, wewe Isaya ulitabiri kifo cha Yesu, na kama ulitabiri, ulitabiri kwa njia gani? 53:12 Isaya, soma hiyo 53:12 Isaya.
Inasema katika 53:12 kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje?
Biblia inasema, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu,
Inasemaje? Kwa hiyo nitamugawia sehemu pamoja na wakuu.
naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Kumbe kuna mtu ambaye Isaya anamtabiri atahesabiwa pamoja nao wakosao, na alimwaga nafsi yake hata kufa. Ni nani mwingine ambaye alimwaga nafsi yake hata kufa na akahesabiwa pamoja na wakosao kama si Yesu? Tunauliza unabii huo wa Isaya, wakati Yesu ulipokuja duniani ulitumia unabii huo ya kwamba ulikutabiri wewe? Nisaidie Luka 22:37. Luka 22:37, soma.
22:37 kitabu ni cha Luka. Biblia inasema hivi katika 22:37 inasema, kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa
Inasemaje? Kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa
hayana budi kutimizwa kwangu,
hayana budi kutimizwa kwangu.
ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu.
Kumbe kama vile Isaya aliandika, amehesabiwa pamoja nao wakosao. Unabii huo ulitimizwa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Twende msalabani. Msalabani Yesu alikuwa amesulubiwa na watu wangapi? Nisaidie 19, 18, 18, 19, kitabu kinaitwa Yohana.
Inasema 18:19, 19:18 Yohana,
19, 18. Tuangalie Yesu msalabani, alisulubiwa peke yake ama alisulubiwa na wengine? Alafu nasikia mtu anasema ati Yesu ati hakusulubiwa. Kuna kitu kama hiyo. Yesu alisulubiwa na akafa na akafufuka, na wala hakuna kitabu chochote duniani kinaweza piga hiyo. Soma hiyo.
wakamsulubisha huko
Wakamsulubisha huko
na wengine wawili pamoja naye,
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku.
umoja huku na umoja huku, naye Yesu katikati,
Wapi? Kumbe Yesu alisulubiwa wapi?
katikati ya watu wawili, katikati ya wanyang'anyi wawili.
Yesu alisulubiwa wapi? Alafu sikia mtu anakuambia Yesu hakusulubiwa, tamuelewaje? Ati wa makataruhu wa masarabuhu walakini shubiha lahu. Kile ambaye Biblia inasema ni ya kwamba Yesu alisulubiwa. Sasa kuna wengine wanasema kweli alisulubiwa, lakini hakukufia hapo msalabani. Alienda kukufia India. Ati alienda akakufia India, na mpaka wa leo kaburi yake iko India, hajawahi fufuka. Hao nao ni wengine tu wanaishi duniani. Sasa tunauliza, wewe Yesu, utabiri uliotoa kwa kifo chako ulitoa utabiri gani? Nisaidie Mathayo 16:21.
16:21 kitabu cha Mathayo.
Inasema katika 16:21 kitabu ni cha Mathayo.
Soma.
Biblia inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu.
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makohani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Twende. Na siku ya tatu kufanyaje?
Kufufuka.
Na siku ya tatu kufanyaje?
Kufufuka.
Kumbe Yesu alisema atakufa na siku ya tatu atafanyaje?
Atafufuka.
Alafu sikie mtu anasema hakukufa. Tamuelewaje? Wakati Yesu mwenyewe anasema nitakufa na nitafufuka. Si wewe utakuwa nyuma sana. Na unadai ati unaabudu Mungu. Unaabudu Mungu kivipi wakati unakataa mambo ya Mungu mwenyewe? Yesu anasema nitakufa na baada ya siku tatu nitafufuka. Sasa naomba tuangalie wale ambao wanasema Yesu hakufa. Kama mmoja alikuwa karibu na Yesu, wanafaa kuambiwaje? Teremka na andiko.
Inaendelea kusema hivi, Petro akamchukua akaanza kumkemea
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisemaje?
akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata,
Kumbe Petro alianza kumkemea Yesu akisema Yesu hatafanyaje?
hatakufa, hatasulubiwa.
Akisema Yesu hatafanyaje? Yesu alimwambiaje?
Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro
nenda nyuma yangu Shetani, nenda nyuma yangu Shetani,
ati, kumbe Petro alisema Yesu hatafanyaje?
hatakufa
Yesu akamwambia rudi nyuma yangu.
Shetani.
Basi nafikiri kama una masikio yako umesikia hiyo. Ukisema Yesu hatakufa ama hakufa, ujue mimi nitakwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu huyo tu ndiye anaweza kusema Yesu hakufa. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili. Wewe Yesu ulisema utaenda utatiwa mikononi mwa wazee na wakuu wa makuhani na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Ilitimia. Yesu alitiwa mikononi mwa wenye dhambi. Nisaidie, kitabu kinaitwa Yohana 18 mstari wa 12. Inasemaje? Yohana 18 mstari wa 12. Soma tusikie.
Inasema 18:12, kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi, basi wale askari na yule jemadari
Inasemaje? Wale askari na yule jemedari
na wale watumishi wa Wayahudi
na wale watumishi wa Wayahudi
walimkamata Yesu, walimkamata Yesu.
walifanyaje? Kumbe walimkamata Yesu. Walimkamata Yesu wakampeleka mahakamani. Twende kwa mahakama, tuangalie mahakama iliamua Yesu afanyiwe nini. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Mathayo 27 mstari wa 22.
Inasema
Yesu alipopelekwa mahakamani, mahakama iliamua Yesu afanyiwe nini? Soma.
Pilato akamwambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Pilato akamwambia, nimfanyeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote, asulubiwe.
Wakasema wote, asulubiwe.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyotenda?
Kwani ni ubaya gani aliyeutenda?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema,
Wakapiga kelele wakisemaje?
na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya nyinyi wenyewe.
Akasemaje? Twende.
Watu wote wakajibu wakasema,
Watu wote wakajibu wakasemaje?
damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo wakawafungulia Baraba.
Ndipo alipowafungulia Baraba,
Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akafanyaje?
akamtoa ili asulubiwe,
Ili kumbe Yesu alitolewa ili afanyeje?
asulubiwe.
Alafu usikie watu wanasema ati hakusulubiwa. Wewe usikie mtu anasema Yesu hakusulubiwa, utamuelewaje?
Wakati maandiko yako wazi, Pilato alimtoa Yesu ili asulubiwe. Tuende kwa msalaba sasa, tuangalie kama vile Pilato alivyomtoa Yesu asulubiwe, alisulubiwa ama hakusulubiwa? 19:19 Yohana Injili. Pale msalabani Yesu alisulubiwa. Usiwahi kusema ati Yesu hakusulubiwa. Hapana, Yesu alisulubiwa, na huo ndio ukweli wa maneno, na hakuna mtu ana uwezo wa kupinga hiyo, na kama ako atokelezee. Aumire, si ni mchana? Kama una uwezo wa kusema Yesu hakufa, tokea. Si ni mchana? Si usiku. Mundu wothe wina ũhoti wa kuga Yesu ndambirwo na agĩkua, aumire haha riũa rĩgĩakanaga. Kuja ndio utapata vitu hujawahi kusikia tangu uzaliwe. Soma andiko.
Inasema, naye Pilato akiandika anwani akaiweka juu ya msalaba,
Yaani Pilato aliandika anwani akaweka juu ya msalaba.
imeandikwa, Yesu, Yesu, Yesu Mnazareti,
Imeandikwaje? Atenani? Atenani? Kumbe yule alikuwa msalabani anaitwaje?
Yesu Mnazareti.
Sasa wewe kusema Yesu hakusulubiwa kweli, umesoma vitabu gani? Umesoma vitabu gani? Wakati msalabani yule aliyekuwa msalabani ni Yesu amesulubiwa. Wengine wanasema hakufa. Kusulubiwa alisulubiwa, lakini hakufa. Tunaenda hapo kwa msalaba tuulize, alikufa ama hakufa? Yohana 19:33. Hakuna mtu ana uwezo wa kupiga hiyo, na kama ako viti ziko mbili hapo, kuna kiti ya maswali na kiti ya msomaji. Kama una uwezo wa kupiga Yesu hakufa, kalia kwa hiyo kiti. Soma andiko, na sikatai kitabu kingine. Usifikirie kuna kitabu cha dini hatujasoma. Hata labda ianze jana. Labda kuwe na dini ilianza jana, lakini vitabu za dini tumesoma. Iwe ni Uislamu, Qurani tumesoma kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, tumesoma yote piu. Biblia tumesoma yote piu. Kwa hivyo usifikirie kuna kitu utatuletea mgeni hata hatujaona. Ukija hapo ndio utapata imegeuka, si ndio hii ni ile ninakuaga nayo ama ni nyingine. Ndio naona hata hatutaki kuitoa sisi wenyewe, tunayo lakini hatutoi. Kile ambaye tunataka tusome ni Biblia peke yake. Biblia peke yake, hiyo ndio tutakaisoma. Soma andiko
Yohana 19:33, Biblia inasema hivi, lakini walipomjia Yesu
33 inasemaje? Lakini walipomjia Yesu
na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
na kuona ya kuwa amefanyaje?
amekwisha kufa,
Kumbe Biblia inasema Yesu alikuwa amefanyaje?
amekufa.
Sasa mtu ambaye atasema Yesu hakufa atamuelewaje wakati Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa amekufa pale msalabani? Sasa tunauliza, mtu akifa anafugwa sada ama anawekwa kwenye jeneza? Sasa tunauliza Yesu, ulipokufa msalabani ulifugwa sada ndio uzikwe? Nisaidie Luka 23:52. Mimi nataka niulize, mtu ambaye anafugwa sada anakuwa hai? Mtu mwenye anafugwa sada, mtu mwenye anafugwa sada ni maiti. Kwa hivyo kutuambia Yesu hakufa na alifugwa sada, ai, hatuwezi kukuelewa. Na ndio ninasema kama una uwezo wa kukuja hapa kuelezea Yesu hakufa kwa hoja, kuja, ndio utaona hakuna mtu atakanyaga hapa. Na ndio ninasema tangu jana, elimu yenye tuko nayo hakuna mtu ana uwezo majengo mzima kuipiga, maana tunaweka mlango wazi, kuja piga, hakuna mtu anakanyaga hapo, maana wanakubaliana kwa ni ukweli. Soma.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato.
Mimi naomba mtu mmoja atokelezee tu apige kifo cha Yesu leo, apatikane.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu, akauzusha.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani.
Kumbe mwili wa Yesu ulitolewa msalabani ukafugwa.
Sanda
Mtu mwenye nafugwa sada ako hai.
ni maiti,
Kumbe Yesu alikuwa amefanyaje?
amekufa.
Akafugwa nini?
Sanda.
Maliza.
Inaendelea kusema hivi, akafungwa sanda ya kitani, akaweka katika kaburi.
Ehe. Kumbe Yesu alifungwa sada akawekwa.
Katika kaburi,
Mtu mwenye nawekwa kaburini anakuwa hai.
amekufa.
Kumbe Yesu aliwekwa wapi?
Kaburini, kaburini, amekufa.
Kumbe Yesu aliwekwa wapi? Maana alikuwa amefanyaje? Haya, twende kaburini tukaangalie kama ana bado wako kaburini ama alivuruka. 28:5 Mathayo. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuvunja hoja za Wakristo. Kama kuna watu wasomi na wenye elimu ambaye ni ya msingi, ni Wakristo peke yake. Soma hiyo.
Inasema katika 28:5 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe.
Biblia inasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Inasemaje? Yaani malaika alikuja akaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa
msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa munamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
mnamtafuta nani?
Yesu aliyesulubiwa,
Kumbe malaika wanajua Yesu alifanyaje?
alisulubiwa,
Kumbe malaika wanajua Yesu alifanyaje?
alisulubiwa,
Sasa kama malaika wanajua Yesu alisulubiwa, wewe ni nani wa kutuambia hakusulubiwa?
Kuja kutafuta ukweli.
Wewe ni nani? Na malaika wanajua Yesu alisulubiwa. Maliza.
kwani hayupo hapa,
Hey, hayupo hapa kaburini.
kwani
Rudia tena. Rudia tena. Amefanyaje?
amefufuka kama alivyosema.
Kumbe Yesu hayuko kaburini. Alifanyaje?
Alifufuka alivyosema.
Kama Yesu alifufuka, wapendwa. Yesu alikufa na akafufuka. Kwa nini akufe na afufuke? 15:3 wa Korintho wa kwanza. Kwa nini Yesu akufe na afufuke? Hey, mimi nafurahia kwa sababu sijaona hata mtu mmoja mwenye anapinga hiyo hapa Majengo. Ona, sijaona. Na kama ako atoke, atokelezee hapo kama ako. Wakristo ambaye mko hapa, msiwahi kubabaishwa na elimu nyingine. Nyinyi ni mashahidi ya kwamba tumeongea kama jua linawaka na hakuna mtu ametokelezea. Sasa atakuja baada ya sisi kuondoka awaambie nini? Hey, na yeye akija hawezi kutuita, atakuja aanze kuwaita Wakristo wa kupita njia. Sisi tunataka walimu wenye wamehitimu waletwe hapa wajaribu kupinga elimu yetu. Elimu tunayo sisi ni ya Mungu. Soma hiyo.
Inasema katika 15:3 wa Korinto wa kwanza, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe,
Ehe. Kwa maana niliwatolea hapo mwanzo yale ambayo niliyapokea mimi mwenyewe.
ya kuwa
Rudia tena.
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Kumbe Yesu 1 2. Kumbe Yesu alikufa kwa ajili
kama yanenavyo maandiko
kumbe Wakristo kusema Yesu alikufa ni maandiko yanafanyaje?
yanasema.
Sasa mimi naomba mtu mwenye anasemaga Yesu hakufa leo hapa apatikane. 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 Hayupo, hatapatikana, wala mpango wa kupatikana hakuna. Si nyinyi ni mashahidi? Nyinyi ni mashahidi ya kwamba tumeweka hadharani maandiko na tukapeana nafasi ya mtu ana swali ya kutuuliza. Tumekuja na viti mbili, kimoja cha msomaji, kingine cha mtu mwenye swali. Hakuna mtu anakajaga hapa, hakuna. Sasa kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka, atawahi kufa tena. 6:9 Warumi. Yesu yuko hai milele na milele, hatawahi kufa tena. Lakini kuna watu wengine wanamngojea Yesu akuje akufe. Wanajijua. Wale wanangojea Yesu akuje akufe wanajijua. Alikufa na hatawahi kufa tena. Kama mnangojea akuje akufe, jueni basi mumepotea. Soma andiko.
Inasema katika 6:9 kitabu ni cha Warumi, tukijua ya kuwa Kristo
Aha. Mtukijua ya kuwa Kristo.
akishafufuka katika wafu hafi tena
Kumbe Yesu hafi kwa sababu alifanyaje?
tena, alifufuka tena
Kwa hivyo hafi, ako hai milele na basi.
milele.
Yaani Wakristo mahali popote mlipo, mjue ya kwamba elimu yenu ni ya kweli.
Na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuvunja hoja za Wakristo. Labda yule atagojea twende alafu akuje kupayuka. Lakini tukiwa hapa uone amekanyanga hapo, subutu wewe sione. Kwa sababu anajua uongo wake wote utawekwa hapo hadharani. Na hatukatai kitabu kingine. Kama mna kitabu kingine mnasomaga huko kwenu, kilete hapo. Nakwambia mapema ya kwamba hakuna kitabu cha dini hatujasoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Labda dini itaanza leo, lakini kama imeanza tumepita. Sasa kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka na hatawahi kufa tena, sasa tunauliza, hebu nisaidie 14 mstari wa 9 kitabu cha Warumi, anawamiliki wote. Sasa yule ambaye anamiliki watu wote ni Yesu, hakuna mtu mwingine. Mwenye amepewa mamlaka yote, anamiliki watu wote ni Yesu.
14:9 kitabu ni cha Warumi.
Hiyo inasemaje?
Biblia inasema hivi: maana Kristo alikufa akawa hai tena,
Maana Kristo alikufa na akawa hai tena.
kwa sababu hii
Kwa sababu hii
awamiliki waliokufa
anawamiliki waliokufa.
na walio hai pia.
Kumbe yule ambaye anamiliki waliokufa na walio hai ni nani?
Yesu Kristo na akafufuka.
Maana alikufa na akafanyaje? Basi hiyo ndio ukweli wa maneno. Huo ndio ukweli wa maneno. Yesu anawamiliki wote kwa sababu alikufa na akawa hai tena. Sasa tunauliza Biblia, inawezekana kuna watu ambao hawataki msalaba wa Yesu. Nipe Wafilipi 3:18.
Wafilipi 3:18.
Wafilipi 3:18.
Maana wengi hunenda ambao
Maana wengi huenenda
nimewaambieni mara nyingi habari zao,
ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na
na sasa nawaambia hata kwa machozi,
sasa hata mimi hapa Majengo nawaambia hata kwa machozi,
kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
ni adui za msalaba wa Kristo.
Mwisho wao ni uharibifu,
Ni nini? Mwisho wao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo.
Mungu wao ni nani? Mungu wao ni tumbo. Sasa Yesu alikufa akafufuka na ako hai na hatawahi kufa tena. Kama wewe ni adui wa msalaba wa Yesu, gojea kuingia jikoni na sio kula chips. Hapana, ni kuungua moto wa milele. Kama wewe ni mwanadamu uliye hai, ukubali kifo cha Yesu ndio uokoke. Hebu nipe 10:9 Rumi. Lazima ukubali Yesu alikufa na akafufuka ndio uwe na wokovu. Bila hiyo jikoni ndio unangoja. Soma hiyo
Kitabu ni cha Warumi
Warumi 9:10.
10:9-10 inasema hivi: wala si hivyo tu.
Inasemaje? 10:9.
10:9 inasema hivi, katika 10:9 Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kumwamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako,
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utafanyaje? Kumbe ukitaka kuokoka uamini Yesu, uamini Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, ndio utaokoka.
Alifufuka katika wafu.
Sasa kama hujakiri hiyo, hata unakiri maneno mengine ambayo sijui ni ya wapi, hata unadai ati ya kwamba umeokoka, haiwezekani. Wokovu ni kuamini Yesu ni Bwana na kuamini Mungu alimfufua, basi utakuwa saved, utakuwa umeokoka. Kama una swali tu, nafasi ya maswali iko hapo. Mundu wothe wina kiuria gĩa gũtũria thaa ici riũa rĩakanĩte nĩ mũthenya, kaa hapo tuulize. Unasema Yesu hakufa, kaa hapo uonekane uongo wako. Na hatukatai kitabu chochote, hata gazeti kama uko nayo itakusaidia, kuja nayo hapo. Kama wewe unasemaga Yesu hakufa, tokelezea leo, na kama hautatokelezea unyamaze milele, ujue hauna hoja ya kusimamisha ati kusema Yesu hakufa.
Hapana, Yesu alikufa na huo ndio ukweli wa maneno. Na hakuna mahali popote panaandikwa Yesu hakufa. Hakuna. Wote. Basi hiyo nafikiri wenyewe ambao nilikuwa nakusudia wanajijua na washapata ujumbe. Hiyo ishaingia, inaitwa message sent. Ishaenda. Sasa tunageuka sehemu ya Wakristo. Tunageuka sehemu ya Wakristo. Lakini ndimwire andũ a Ngai, kwĩna thĩna. Wakristo kuna shida. Na shida ambayo iko, hakuna mnyama amehusishwa ndani. Wale ambao wamehusishwa ndani ni wanadamu. Kwa sababu gani? Hebu nisaidie Isaya 24 mstari wa 5. Wale ambao wanaishi hii Nyeri ndio ambao wamesababisha hata korona yenyewe. Hata korona yenyewe usifikirie kuna ng'ombe itaulizwa, ama ufikirie kuna pusi itaulizwa. Wenye kuulizwa ni wanadamu. Kwa nini? Soma andiko.
Inasema katika 24:5, tena dunia imetiwa unajisi
Dunia imetiwa unajisi.
kwa watu wanaokaa
Kumbe watu wanaoikaa dunia ndio wametia dunia nini?
unajisi, kwa maana wameziasi sheria,
Kwani wamefanya nini? Kumbe watu wameasi sheria,
wameibadili amri,
wamebadilisha amri.
wamelivunja agano la milele.
Haya mambo matatu ndio imesababisha shida inayokula dunia saa hii. Wamelivunja, wamekataa sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Hakuna dawa itakayopatikana. Muweke barakoa, msanitize, sijui mfanye nini, hakuna dawa itakayopatikana. Na usifikirie ati mahali tunaelekea ndio kuzuri. Vile mumeanza kuvaa barakoa saa hii, nataka niwaambie kwenye tunaelekea ndio kubaya. Kwa sababu gani? Wanadamu wameasi sheria za Mungu, wanadamu wamebadilisha amri, wanadamu wamelivunja agano la milele. Wachani niwaambie, kama kuna watu ambao wataokolewa na Mungu haraka iwezekanavyo, wachane na hawa watu ambaye wamejificha kwenye makanisa, maana makanisa imekuwa ni msitu ya kujificha. Na ndio naona makanisa yamekuwa mengi kuliko hoteli. Hata majina ya kuita makanisa yenyewe ni kama kwenye Biblia iliisha. Sasa makanisa inaitwa kama number plate ya gari, KBA Church, KBC Church. Tukiendaenda utasikia M-Pesa Church, hata hiyo KBA imeisha. Alafu makanisa yenyewe kama iko hapa na kuna sign post ambayo inawekwa hapa, unaona mtu ameweka picha yake na ya mke wake. Alafu wewe unaenda unachukua Biblia unaenda hapo. Sasa utaendaje mahali ambapo mtu ameweka picha yake na mke wake? Wewe uone hiyo ni duka yake? Alafu wewe unachukua Biblia unaenda, hiyo ni kanisa ama ni duka ya mtu? Na ndio nasikia kwamba hii kanisa ni ya Kamau, hii kanisa ni ya Ng'ang'a, hii kanisa ni ya fulani. Unaona kanisa iko hapa na ingine iko hapa, hii jajaa na hii jajaa. Kwa nini wasijaze moja? Lakini hawawezi wakajaza moja, maana hii ni duka ya fulani na hii ni duka ya fulani. Sasa watajaza moja aje? Sasa kama mnafikiria kwa kanisa leo mtaenda mkaokolewe ndani, huko kwa kanisa ndio mtapotelea. Sasa hata afadhali watu ambao unaona watu naona hapa wanakula miraa, hawa kuokolewa kwao ni siku moja. Maana hata wakikula hiyo miraa yao wanajua tu ni baya. Hata kama wanakunywa pombe wanajua ni baya. Hata kama mtu ni kahaba mwenye anaamkaga asubuhi anaenda kuuza mwili wake, usifikirie ati hajui ni vibaya anafanya. Akitokelezewa tu na ujumbe wa Mungu siku moja ataokoka tu mara moja. Lakini kama kuna watu wagumu kuokolewa ni watu walio ndani ya makanisa, au kuwaokoa ni gumu.
Kuwaokoa hao ni gumu, kwa sababu uongo wao wanataka uwe ukweli. Ukiwahubiria ukweli wanakasirika. Ukitaka kupigwa, hubiri uongo wa makanisa uone kama utapigwa. Wacha na hata makanisa ya dini. Saa hiyo ongelea dini ya mtu hapa, hata kama ukaona ushahidi gani ni uongo, utaona wameenda kuchukua mawe wakupige. Hayo hayuko tayari kusikiliza hoja zako, taja tu dini yake basi. Hapa mtakuja mkae hapa mkule pamoja hapa hapa, lakini taja imani ya mtu uone vile atakasirika. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Mathayo 22:31. Yesu anasema watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Soma andiko. Mathayo 22:31. Soma. Na leo nataka nipasue barika. Na kama kuna Mkristo tena na yeye ataumwa, kitu kiko pale, enda unikosoe hapo kama kuna kitu nimedanganya. Si wengine nimewaambia wameshindwa kukaa. Wakristo nao mapito nitakayepita, maana mimi najua utafurahi. Kama utakataa ukanyage kwa ile kiti ukaniproof wrong. Haya, soma andiko.
22:31. Kitabu ni cha Mathayo.
Soma.
Biblia inasema hivi katika 31, tena kwa habari ya kiyama.
Unasoma 20, unasoma ngapi? 21:31. Hebu anzia 30.
21:30 inasema hivi, akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki.
Akasemaje? Akasemaje?
Baadaye
Wewe Paulo wewe.
inasema hivi, je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ndio.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
watoza ushuru na makahaba
watoza ushuru na makahaba.
watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Kwa nini? Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimwamini.
nyinyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba
Lakini watoza ushuru na makahaba.
walimwamini.
Kumbe wakati Yohana anapohubiri, waliokubali mahubiri ya Yohana wakaamini ni watoza ushuru na makahaba. Wale ambao walikuwa ni wa dini hawakukubali, na ndivyo ilivyo mpaka saa hii. Ukitaka mahubiri yako ikubalike, unaona watu ambao hawajaharibiwa akili zao na madhehebu, hao ndio unaweza okoa. Lakini saa hii hapa hapa ukianza kuhubiri, kuna kila mtu ako na dhehebu yake. Mimi ni wa Catholic, mimi ni wa SDA, mimi ni wa fulani. Umelewa hiyo, si ukweli. Umelewa na kanisa yenu. Kanisa yenu hata kama inaongea uongo, hauko tayari kukubali. Afadhali utetee uongo wa kanisa yenu, utetee uwe ni ukweli. Sasa ukiangalia saa hii utapata ya kwamba wanawake kanisani wanaenda, lakini ukiangalia namna wanavyovaa ndio utashindwa hiyo kanisa wanaenda kama kuna kuwaga mhubiri. Lakini wahubiri wenyewe hawana haja na watu kwenye wataenda. Hapana. Wahubiri haja yao leo ni pesa ngapi utatoa. Kama unatoa pesa, hata uende uchi kwa kanisa hawana shida, bora wewe unatoa pesa. Lakini kama wewe utaenda kwa mhubiri wa kweli, anasema dhambi kwa jina. Na ndio unaona wahubiri walio ndani ya Biblia, walioandikwa ndani ya Biblia, wote waliuawa. Na kama kuna yule ambaye hakuuawa, alibahatika chupuchupu. Kwa sababu gani?
Walikuwa wanaita dhambi kwa jina. Wahubiri wa kuita dhambi kwa jina leo ndio utawapata. Na ndio unaona leo makanisani ni sehemu ambaye wamejificha mikora. Yaani mikora yote kanisani, makahaba wote kanisani. Hebu nipe 7:10 kitabu cha Methali. Biblia inasema kuna mavazi ya kikahaba. Sasa mavazi hiyo hiyo ya kikahaba ndio sasa iko kanisani, ndio watu wanaenda nayo kanisani. Unapata mwanamke amevaa nguo ya miniskirt, imebana mwili wake, mapaja yote iko nje, na bado wako kanisani, na mhubiri hawezi sema hiyo, kwa sababu hana haja na mwanamke huyu kama ataugua ama atapata uzima wa milele. Haja yake kwa mwanamke huyu ni pesa ngapi anatoa kanisani. Soma andiko.
Na tazama, mwanamke akamkuta
Natazama, mwanamke akamkuta
ana mavazi ya kikahaba.
ana mavazi ya kikahaba. Kumbe kuna mavazi unaweza vaa ya kikahaba. Mimi sihitaji kujua kama unauza mwili wako, si lazima useme. Kulingana unavaa, kulingana vile unavaa, mtu atajua wewe unauza mwili wako. Kulingana vile unavaa, tutajua tu. Sasa wale wanauza mwili wanaenda kanisa leo. Unaona mtu anaenda kanisa lakini ni muuzaji wa mwili wake. Si afadhali utangaze tu msimamo, useme mimi ni kahaba tu? Na ndio ninasema afadhali kahaba ambaye anaamka asubuhi anaenda hadharani, anaenda nasimama pale kwa mlango, anasema hii ndio duka yangu, anauza hapo. Huyo hajifichi. Na siku yake moja ambaye Yesu akitaka kumtokelezea atamtokelezea. Lakini huyu ambaye amejificha kwa kanisa anadai ya kwamba ni mcha Mungu, lakini ukahaba wake amekuja nao mpaka ndani ya kanisa. Ukahaba wake ameleta ndani ya kanisa, amevaa mavazi ya kikahaba. Unajua, tuambiane ukweli, kama kuvaa ndio itafanya watu waende mbinguni, wanawake wa Kiislamu wote wataenda. Elewa vizuri vile nimesema. Kama kuvaa ndio itafanya watu waende mbinguni, wanawake wa Kiislamu wataenda, kwa sababu hiyo wamepita. Lakini wanawake wa Kikristo, yaani mpaka wa leo unapata ya kwamba mtu ni mke wa mchungaji, lakini anavaa kama kahaba na ni mke wa mchungaji. Katika hali hii usifikirie kuna amani inapatikana, usifikirie kuna amani. Hakuna amani itapatikana, dunia itaendelea kuharibika. Sasa mimi nataka niweze kuingia kwenye mambo muhimu, niachane na hiyo kwanza ya mavazi, niweze kuingia kwa mambo ambayo ni muhimu, alafu ndio tuweze kuyatatua kama utakubali. Ukiangalia leo dunia inaendelea ikiwa tofauti, si kama zamani. Zamani wakati wa mababu zetu kulikuwa hakuna shida kama hizi ambazo tuko nazo saa hii. Mababu wetu wa zamani hata kama walikuwa wanaenda wanaabudu katika mlima Kenya, Mungu alikuwa anawasikiliza. Saa hii unapata ya kwamba wahubiri wako wengi, lakini matatizo bado yanaendelea kuwa mengi. Kama ni hii corona, wanaendelea kuomba siku baada ya siku, lakini bado hatupati afueni. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu amekosewa. Na kama Mungu atabadilisha, ataghairi, ni wanadamu kubadilika. Hebu nisaidie Nyakati wa Pili 7:14. Biblia inasema watu wangu kama watajinyenyekeza na kuacha njia zao baya, nitasikia kutoka mbinguni na nitawasamehe na nitawaponya. Kumbe ndiyo kuponywa kuje, lazima kuanze kurekebisha.
Soma hiyo.
Inasema Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Mungu,
watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
basi nitasikia toka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
na kuwasamehe dhambi yao
na kuiponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao. Kwa hivyo ndiyo kuponywa kuje, lazima kurekebisha kutangulie. Lazima kurekebisha kutangulie ndiye kuponywa kurudi. Mimi nauliza, Biblia inasema Mungu ni mponyaji. Tena Mungu anasema ndani ya Biblia hakuna ugonjwa ambaye haponyi. Swali, kwa nini leo unapata magonjwa ni mengi yenye haiponyeki? Ni kwa sababu wanadamu wameasi. Na kwa sababu wanadamu wameasi, lazima warudi katika njia iliyo sahihi. Hebu nisaidie kitabu cha Yeremia 6:16. Biblia inasema ya kwamba lazima watu warudi katika njia ya zamani. Maana watu wametoka kwenye njia, lazima warudi kwenye njia, ndio Mungu alete uponyaji, ndio afueni ikuje. Wewe unayeishi hapa katika mji wa Majengo, lazima urudi katika njia iliyo sahihi ya Mungu, ndio sasa uponyaji ufuate. Twende
6:19 kitabu ni cha Yeremia
6:16.
6:16. Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mukaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari ya mapito ya zamani,
ni wapi njia iliyo njema,
i wapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mkaende katika njia hiyo.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Kumbe ili watu waweze kujipatia raha katika nafsi zao, lazima kwanza warudi katika njia iliyo sahihi. Kwa hivyo watu wakitoka kwenye njia sahihi hakuna raha. Ukitaka kuwa na raha lazima urudi katika njia iliyo sahihi. Na njia ni neno la Kiswahili, tukiingia Kiarabu inaitwa dini. Dini ni Kiarabu, alafu njia ni Kiswahili. Kwa hivyo kama watu wanataka kujipatia raha, lazima warudi katika dini iliyo sahihi. Sasa dini iliyo sahihi ni gani? 14:6 Yohana. Dini iliyo sahihi ni gani?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli.
kweli na uzima.
Kumbe njia, dini iliyo sahihi ni Yesu. Yesu ndiye dini iliyo sahihi, na ukifuata nyayo za Yesu utakuwa wewe umejipatia raha nafsini mwako, kwa sababu hautamfuata Yesu na ufanye vitu ambavyo Yesu hawezi fanya. Lazima utafanya kulingana na maagizo na yale ambaye Yesu anaagiza, basi utajipatia raha nafsini mwako. Sasa shida, watu wamejitungia njia zao, watu wamejitungia dini zao, wakakataa dini iliyo sahihi ambaye ni Yesu mwenyewe. Na wale ambaye wanafuata Yesu wanaitwaje? 9:41 Marko. Wanaitwa Wakristo wa kweli. Lakini kutatokea makristo wa uongo. Makristo wa uongo ni wale wanaodai ni wafuasi wa Yesu, lakini tabia zao zinapiga ama hazikubaliani na Yesu mwenyewe. Soma tusikie.
Inasema, kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Kwa hivyo Wakristo ambao Wanafuata Yesu, wanafanya kulingana na mapenzi ya Yesu, na hiyo ndiyo dini ya kweli, hakuna ingine. Dini ya kweli tu ni hiyo, isipokuwa watu wengi wamejitengenezea dini zao, lakini ile ambayo ni ya kweli wameikataa. Hakuna kitabu wala gazeti yenye inasema dini ya kweli ni ingine kabla kama sio hiyo. Yesu ndiye njia, dini ya kweli. Kwa hivyo wale ambao wanamfuata Yesu wanafanya kulingana na mapenzi ya Yesu, wanaongea kama Yesu, wanakula kama Yesu, wanavaa kama Yesu. Yaani Yesu anaagiza. Kwa mfano, hebu nisaidie 5:28, kitabu kinaitwa Mathayo. Kama ni wanawake ambao wako duniani wanahitajika wajue kwa kuvaa kwao kunaweza sababisha wanaume wawe wasinifu. Kwa nini? Soma andiko hiyo. Hiyo ni maagizo ya Yesu. Hii yangu ndio
Inasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani
mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani.
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Wewe kama mwanaume umetamani wanawake wangapi leo? Kama umetamani wanawake 10, hao ndio umezini nao. Kama umetamani wanawake 20, umezini nao. Unajua watu wanaangalia kuzini ya kwenda rujini. Kwa nini hamwangaliagi hii? Na ndio Mungu anasema kwa kuvaa kwa mwanamke kunaweza sababisha usinifu, na ni usinifu wa moyo. Sasa wanawake wengi kwa sababu ya kuvaa vibaya kutasababisha wanaume wengi kwenda jikoni, hata kama wanaendaga kanisa. Kwanza huko kwa kanisa ndio mnaenda kutamaniana huko. Huko huko kwa kanisa ndio mnaenda kutamaniana huko kwa sababu ya kuvaa. Ukiangalia leo utapata mwanaume anavaa rongi na mwanamke anavaa rongi. Sasa ndani ya nyumba mwanaume rongi na mwanamke rongi, unaona nani mwanaume kwa hiyo nyumba? Na nyote wawili mumevaa rongi. Ndio unaona leo si kama zamani, wakati mwanaume alikuwa anaongea mwanamke anasikia. Saa hii wanawake wa leo wanasema nigoge na mimi nikugoge. Kwa hivyo nyumba wanapigana kwa sababu gani? Ni wanaume wawili walioana. Ni wanaume wawili walioana. Wanawake nawauliza, hapa katika hii choo ya municipal ya hapa Nyeri kuna choo mbili, kuna ya wanaume na kuna ya wanawake. Ndio ujue choo ya wanaume hapa Nyeri wamechora kamutu na longi. Choo ya wanawake wamechora kamutu na skati. Wale wanawake mnavaaga longi, kwa nini hamuendagi hiyo choo ya longi? Kwa nini hamuendagi hiyo? Tuone nyinyi ni vichwa gumu kweli. Wewe unavaa longi na unaingia choo ya skati. Hebu nipe 22:5 Kumbukumbu ya Torati. Na ukiwaambia hii wanasema ya kwamba wewe hubiri Yesu, hubiri. Kwani unafikiria Yesu anahubiri wapi? Wacha niwaambie wanawake wa Kikristo, jikoni inawakodolea macho. Kwa sababu Biblia mnasomaga upside down. Mnataka tu kupayukiwa. Hallelujah. Praise God. Somebody say kata. Pokea makonteina kutoka China. Na hujawahi kuuza hata juu. Na unataka container ya China. Hiyo mahubiri itawamaliza. Soma andiko.
Inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Hey. Kumbe mwanamke hafai kuvaa mavazi yanayompasa nani?
Mwanamume.
Hiyo ni Biblia, sio mimi. Mwanamke anatakikana avae mavazi ya kujistiri. Hebu nipe 9:2-9 Timotheo wa kwanza. Biblia inasema wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Mwanamke, funika mwili wako, mapaja yako, enda ukatolee mwanaume wako kwa nyumba. Usilete mapaja barabarani kila mtu anaona. Utabakishia mume wako nini? Wakati mapaja yako yote umewekea wanaume barabarani na wewe uko na mume.
Mapaja yako ni ya mumeo, urembo wako ni wa mumeo, si wa kila mwanaume barabarani. Na ndio Mungu anasema funika mwili wako. Sasa wewe unataka ukuje uvae nguo yenye imekubana, imeweka chepu yako yote. Ukifika jioni umezini na watu 100. Ukifika nyumbani unasema ati nimeokoka. Umeokoka wapi? Soma andiko.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Hey. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kufanyaje? Pamoja
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
na moyo si hiyo hawasomagi. Wakifika hapo wanavaa miwani ya bao, hawawezi ona hiyo. Biblia iko wazi, wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Sasa wanawake wa leo wamevaa mavazi ya kikahaba, na Yesu anasema kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Hawa wanaume unaona hawa, yule ambaye ana bahati ya kutamani ni yule kipofu. Wote wakiwa na macho hawa, wakati mwanaume anapovaa vibaya, wanaume wanatamani. Sasa ili wanaume wakuje kubahatika na watoke kwenye dhambi hii ya kutamani, ni wanawake kufunika mili yao. Hiyo tu ndio dawa. Lakini unataka kuniambia mahubiri ya wanawake kuvaa vizuri? Unataka kuniambia ni mahubiri rahisi? Wanawake wangapi leo wako tayari kurekebisha mavazi? Wangapi? Wanataka tu wahubiriwe, watanunua gari, watajenga nyumba, watanunua kiwanja, lakini vaa vizuri, hiyo hawataki. Lakini kununua gari, haleluya, amen. Utanunua gari, amen. Vaa vizuri, utanunua gari la saa ngapi? Sasa Biblia kwa sababu ina mwongozo wake. Sasa ninataka niseme vitu ambavyo vimesababisha hata leo hata watu wakikufa Mungu anacheka tu. Usifikirie ati wakati mnakufa Mungu anahuzunika. Biblia inasema hata mkikufa Mungu anacheka. Hebu nipe Methali 1:23 hadi 27. Mungu anasema hata wakati mnakufa Mungu anacheka. Kwa nini? Mumebadilisha maagizo ya Mungu na hamtaki maonyo. Yaani mnataka kile ambaye Mungu hajasema mfanye hivyo. Alafu mkienda kuzika mnasema tulikuwa tunampenda, Mungu akampenda akamchukua. Yaani Mungu wenu akiwapenda anawaua. Huyo ni Mungu gani anapendaga watu anaua? Ati tulikuwa tunampenda Mungu akampenda. Ona ũngĩhũthĩra hakiri ũrĩa nacio gĩtheri-rĩ, hiyo kitu inaingia. Ona korwo ndwathire cukuru, Ngai arakwenda akũrage. Karĩ Ngai ũrĩkũ? Karĩ ngoma? Soma andiko.
Inasema 1:23, kitabu ni cha Methali.
Ndio.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Tazama, nitawamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu,
na kuwajulisheni maneno yangu,
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu,
nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu,
bali mmebatilisha shauri langu,
lakini mumebadilisha shauri langu
wala hamkutaka maonyo yangu.
na hamkutaka maonyo yangu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitacheka siku ya msiba wenu, nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo kama tufani.
Mimi nami Mungu ati nitafanyaje? Ati nitafanyaje? Ehe. Hey. Ndio.
Nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
Ndio. Ndio. Hey.
Dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
Maliza. Nani? Unaona Mungu anafika mahali hata mkimuita haitiki. Kwa sababu gani? Mumebadilisha. Mungu akisema muvae vizuri, mnaenda kuvaa kama kahaba. Leo msichana wa miaka 6 ama miaka 9 ukimpea pesa aende kwa duka akanunue nguo, hawezi kununua rida, ataenda anunue rongi. Zamani hata wakati wa mababu zetu, Ni mwanamke gani alikuwa anavaa longi anakubaliwa? Nani? Nani? Mababu zetu hata zamani walikuwa hawajakubali hiyo. Walikuwa hawajakubali. Kama angepatikana mwanamke amevaa longi zamani, alikuwa anajulikana huyu ni kahaba. Saa hii longi ndio imekuwa sasa ndio fashion. Ukihubiri hiyo, wewe hubiri. Bora wahubirie watu, watapokea, watapokea, watapokea. Sasa Biblia inasema watu wamebadilisha. Mungu akisema hivi, wao wamesema hivi. Tukuje katika hali ya wafu. Wakati mtu amekufa, Wakristo wamebadilisha. Wanasema muweke mahali pema peponi. Hivi nikuulize, mugaga mundu akua rĩ, athiaga mahali pema peponi. Mũrĩraga nĩkĩ? No ũrĩre mũndũ agĩthiĩ mahali pema? Kwa nini mnaliaga? Wewe mtu akienda kule ng'ambo Marekani, kwa nini mliagi? Mnafurahi? Sasa ng'ambo Marekani na peponi wapi kuzuri? Na peponi mnalia, Marekani hamlii. Si unaona hata hiyo kusema wanaenda peponi bado mnajua ni uongo. Kama ingekuwa ni kweli mungelia. Biblia hakuna andiko hata moja inasemaga mtu akifa anaenda peponi, hakuna. Na kama iko kuja toa, si ndio ile Biblia pale? Kama iko kaa hapo, sema iko hapo. Ya pili, wakati ambapo mtu amekufa mnasema Mungu ndiye amechukua, uongo. Hebu niulize Mungu, mtu mwenye unapenda unaua ama unafanyaje? Hebu nipe 10:27 Methali. Mungu anasema watu ambao nawapenda, watu ambaye nawapenda nawaongezea miaka, watu ambaye ni wenye dhambi nawapunguzia miaka. Sasa kwa nini nyinyi sasa mnapunguziwa miaka na mnasema mmependwa? Kwa nini? Soma andiko.
Inasema kumcha Bwana
Hey. Kumcha Bwana.
kwaongeza siku za mtu,
Kumbe kumcha Mungu kunaongeza nini?
siku za mtu.
Koguo andũ arĩa othe matĩaga Ngai mongagĩrĩrwo mĩaka. Ũkarera ciana ciaku ikaneneha, ikagĩa ciana, ikaneneha, ikagĩa ciana, ũkĩona na maitho. Rĩu thaa ici rĩ, mũrathiĩ mocarĩ mwĩna mĩaka mote, andũ arĩa marathiĩ kũmũthika makauga atĩ nĩ Ngai wamuoya. Ngai nake arauga andũ arĩa othe mandĩaga mimi nawaongezea miaka. Sasa naomba unisomee kitabu kinaitwa Zaburi 90 mstari wa 10. Inasemaje? 90:10 Zaburi.
Siku za miaka yetu
Siku za miaka yetu ni miaka ngapi?
ni miaka 70, 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Na kama na ikiwa tuna nguvu, angĩkorwo Ngai nĩ arauga miaka itũ ya gũikara gũkũ thĩ nĩ mĩaka 70, na tukiwa na nguvu miaka 80, nĩkĩ gĩtũmaga tũkue tũtakinyĩtie 70 na 80? Na Ngai arauga nĩyo mĩaka itũ. Arabu mũgathiĩ gũthika mũndũ wĩna mĩaka 50 mũkauga nĩ Ngai woya. Mũtirona mũrahenania? Hamuoni mnaongea uongo? Mungu anasema watu watafikisha miaka 70, watafikisha miaka 80, na saa hii unapata mtu anakufa akiwa na miaka 30. Sasa wewe unaenda hapa kwa duka unasema niuzie sigara, ukagucia thigara. Ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũthomaga rĩ na nĩ ũĩ gũthoma rĩ, kĩnyamũ kĩu gĩa thigara kĩa igũrũ rĩ, githĩ gĩtiandĩkĩtwo thigara nĩ thumu? Rĩu we na mũndũ ũranyua ratirati rĩ, tofauti ni gani? Wenda ũnyue thigara arabu tũgũthike na mĩaka igana? Wanyua thigara rĩ, ũgũkua kahinda gatarĩ haraihu, tondũ thigara nĩ ĩrathũkia afya ya mwĩrĩ waku. Koguo andũ aingĩ arĩa tũthikĩte rĩ, andũ aingĩ arĩa me kaburi-inĩ rĩ, rĩrĩa Jesũ agoka rĩ, magatuĩrwo nĩ oragani, tondũ kĩ? O enyewe nĩo meyũragire.
Unaona magonjwa mengi ambayo unaona iko si magonjwa, ni watu wametengeneza magonjwa yenyewe. Kwa hivyo hata wakizikwa, Mungu anajua hawa watu walijinyoka, walijiua wenyewe. Maana hata kile ambaye Mungu anajua ni sumu, wao wamebadilisha ikawa ni chakula. Kwa mfano, hebu nipe Walawi 11:7. Unaona andũ mekĩirwo haha bucari, ĩkandĩkwo atĩ bucari ya ngũrwe, na ũgathiĩ ũkagũra ngũrwe, ũgathiĩ ũgatinangia ũkahe ciana. Yaani mtu kukosa kusoma Biblia, hakuna hekima nzuri kama ya Mungu. Afadhali hata ukose kwenda nasari na ujue maneno ya Mungu. Soma hiyo.
Inasema, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, ni najisi.
Kumbe nguruwe ni nini? Alafu nayo ũgathiĩ nduka kũgũra, ũgathiĩ kũhe ciana, na Ngai arauga ni najisi. Unataka kuniambia ukikula hiyo nguruwe utakaa miaka 100?
Inaendelea kusema, msile nyama yao, wala msiguse mzoga yao.
Msile nyama yao. Imagine Mungu amesema msile nyama ya nguruwe na wewe unakula. Wende kujira weri na Ngai rĩ no ũĩ gĩa kũrĩo na gĩtarĩ gĩa kũrĩo. Na Ngai akauga wega andũ arĩa marĩaga ngũrwe na arĩa marĩaga mbĩa othe makaingĩra karima kamwe. Isaya 66:17. Okorwo nĩ ũrĩaga ngũrwe ndũgatheke ũrĩa ũrĩaga mbĩa, onawe ũhana o take. Soma. Inasemaje?
66:17.
Kitabu kinaitwa Isaya
Kitabu ni cha Isaya. Biblia inasema hivi:
anzia 16. Na no ũkoragwo nĩ Ngai, ndũgenjete ũrĩaga ngũrwe ũkona muoyo. Andũ arĩa othe marĩaga ngũrwe no makahĩa. Soma.
kwa maana Bwana ateta na wote wenye mwili
Hey. Mungu anateta na wote wenye mwili
kwa moto na kwa upanga wake,
kwa moto na kwa upanga wake,
nao watakaouawa na Bwana
na wale watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
watakuwa wengi. Watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao,
na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati,
nyuma yake aliye
wakila nyama ya nguruwe
wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya,
na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
asema ũrĩa ũrĩaga machukizo, ngũrwe na mbĩa makaingĩra karima kamwe. Rĩu rĩandĩko mũgĩthoma mũgekĩra mĩwani ya mbaũ mũtikone, nĩgetha ũthiĩ we no ũthiĩ ũgũre kĩhato ũbagie nakĩo bagie nakĩo bagie nakĩo, ũcoke ũtinĩrie ciana atĩ marĩe nakĩo ngima. We mahali nguruwe inaweka mdomo unaweza weka kiatu, alafu unaenda unakula nguruwe, alafu unatarajia ukule nguruwe tena ukae miaka 100 duniani kwa sababu umekataa. Ndio naona Biblia inasema, hebu nipe waraka wa 3 wa Yohana 1:2. Mungu anasema ya kwamba mfanikiwe katika afya. Andũ aingĩ maingĩrĩte kaburi-inĩ tondũ wa kwĩyũraga enyewe, kwĩyũraga o enyewe, tondũ kĩrĩa mararĩa nĩ kĩrĩa Ngai aregete. Tondũ Ngai nĩ aramenya si afya ni sumu. Na ti ngũrwe peke yake, bata, thungura, indo icio ciothe nĩ najisi. Alafu wewe nawe ũgathiĩ ũkoya kahiũ ũgatinĩria ciana irio. Unaua watoto wako, unajiua mwenyewe. Soma andiko.
Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kwa mambo yote
Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote
na kuwa na afya yako, na afya yako,
na kuwa na nini? Kumbe Mungu anataka mpaka watu wawe na nini?
na afya nzuri.
Ngai ndendaga andũ a gũtinda atĩ ũtinde ũgĩkohoa kohoa. Vaa vizuri, kama kuna baridi vaa vizuri. Si ati ya kwamba ati wewe unaendesha pikipiki alafu unaendesha na t-shirt. Ati unasema Mungu atakuangalia. Atakuangaliaje? Akununulie koti uvae. Unatakikana kama unaendesha pikipiki vaa vizuri, usije ukawa na maradhi, maana Mungu anataka uwe na afya njema. Utakapokula, hebu nipe 55:2 kitabu cha Isaya. Biblia inasema hata ukienda pale kwa duka, toa pesa zako ununue kitu, angalia hiyo kitu kama ni chakula, kama si chakula wachana naye. Ngai ndetĩkĩtie tũthiĩ ũkagũre thigara.
Na hivi vitu zingine watu na shida wakitafuna wakitafuna wakitafuna, hakuna siku watashiba, wanatafuna tu. Soma.
55:2. Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula,
Niki kiratũma ũrute mbia ciaku kũgũra kĩndũ gĩtarĩ irio? Ehe.
na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha?
Na kuchukua pesa zako kununua kitu ambaye hauwezi ukashiba.
Sikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema
Thikĩrĩriai, rĩai kĩndũ kĩrĩa kĩega.
na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Bas, usikule vitu ambavyo si chakula. Wachana na vitu kama hizo, Mungu amekataa. Ndio unaona watu wengi wanakufa kwa sababu ya hiyo. Kitu kingine ni kukataa agano la milele. Kukataa agano la milele ni ya hii haitapata amani. Agano la milele ni nini? 31:16 Kutoka. Hiyo ni agano la milele. Na ninaomba uniwekee kitabu cha historia hapo na katika simu ya Catholic iko hapo.
Inasema
Unajua watu wengine nao kothi ya Catholic ile bange. Kama unaenda Catholic fuga mchipi inapiga kona, unaweza ukatokea kwa dirisha.
Inasema kazi itafanywa siku sita.
Anasemaje? Kazi itafanywa we
31:15 Kutoka.
31:16 Kutoka.
31:16 kitabu ni cha Kutoka. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watashika
Kwa ajili ya haya watashika nini?
Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Twende.
Ni agano la milele, la milele,
Ni agano la nini? Kumbe sabato ya Mungu ni agano ya nini?
ya milele.
Hapa kuja uangalie hapa. Haha. Sande mukoragwo muhingite nduka. No Jumamothi mukoragwo mukiruta wira. Mundu wothe ũhingũraga wĩra Jumamothi kwa mujibu wa Biblia ndakwĩra na ũthikĩrĩrie wega, na korwo wĩna kĩndũ gĩa gũbinga ũke harĩa riũa mũthenya riũa rĩarĩte. Sunday, thikĩrĩria wega. Hii kwanza usikiliza kwa makini. Hii mimi najua ni injili moto. Na si watu wengi watakubali kustahimili. Sabato ya Mungu si Sunday. Sabato ya Mungu si Friday. Sabato ya Mungu Saturday. Saturday niguo thabato ya Ngai. Na andũ othe marutaga wĩra Saturday anzia 15. Na usikubali mtu kukwambia maneno huko pembeni. Kama wewe unaongea huko pembeni una kitu ya kusema, kuja sema hapa na microphone watu wakusikie. Usianze kudanganya watu huko pembeni. Koro, kama wewe unaongea pembeni una jambo la kusema, microphone nitakupa. Kuja sema hapa watu wakusikie kenye unasema.
Inasema kazi itafanywa siku sita,
Hey. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba Sabato ya kustarehe kabisa,
ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
Mundu wothe ũkaruta wĩra mũthenya wa Thabatũ,
hakika yake atauawa.
hakika yake Utasikia watu wengine wakisema, unajua hiyo sabato ni ya Waisraeli, sio yetu. Huyo ni mtu mrogo, simusikilize. Sabato ni ya wanadamu. Kama kuna mtu ana swali ya kuja hapa hapa kwa hii kiti, hiyo microphone tunapeana kwa mtu mwenye ana kitu ya kusema. Yesu anasema ukiwa na nuru weka juu, usiweke huko chini. Kama una kitu ya kuambia watu, kuja microphone nitakupa. Sasa nauliza, sabato ya Mungu, kwa sababu watu wabaya watafanya kazi sabato watauawa, sabato ya Mungu ni lini? Mwalimu wangu nisaidie Luka 23:52.
23:52, kitabu ni cha Luka.
Thabato ya Ngai rĩ nĩ Jumamothi, na Jumamothi rĩ Ngai nĩaregete andũ kũruta wĩra. Soma.
Inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu,
Alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na siku ile kumbe Yesu ile siku alikufa ni siku ya maandalio na Sabato ikaingia. Hiyo siku ya maandalio ni gani? Nisaidie Biblia hiyo yako ya Good News. Usome hiyo Luka 23:54. Hiyo siku ya maandalio ndio inaitwa Friday. Na Sabato ikaanza kuingia. Sabato iko mbele ya Friday na Sabato ni Saturday. Soma hiyo.
Inasema na siku hiyo ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Hey. Ilikuwa Ijumaa. Hey. Kumbe Sabato iko mbele ya Ijumaa. Kwa hivyo Sabato ya Mungu ni Jumamosi. Sasa ilikujaje Sabato ikatoka Jumamosi ikaenda Sunday? Chukua katekisimu hiyo ya Catholic. Andũ arĩa othe mathiaga kanitha-inĩ Sunday, Ngai wao aikaraga Vatican, etagwo Pope. Pope niwe Ngai wa andũ arĩa othe maregaga Thabatũ. Sabato si Ijumaa, Sabato ni Jumamosi, wala si Sunday. Kama wewe unasema siku ya Mungu ya ibada ni Ijumaa, kaa pale hata ukuje na Korani. Kama unasema Sabato ya Mungu ni Sunday, kaa pale. Mimi niko tayari kuthibitisha Sabato ya Mungu ni Jumamosi kwa Korani na kwa Biblia. Hizo vitabu mbili. Soma.
Inasema katikismu ya maswali na majibu inatokana na katikismu ya kanisa Katoliki.
Inaitwa katika simu gani? Kumbe hiyo ni kitabu ya kanisa gani?
Catholic.
Haya, tupe ukurasa wa 133. Walifanya nini Wakatoliki?
Inasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Hey.
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Katika Agano la Kale iwe
Ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Twende.
Katika Agano Jipya
Katika Agano Jipya
siku ya Bwana ilibadilishwa
siku ya Bwana ilibadilishwa.
na kuwa siku ya Jumapili.
Kumbe Sabato ilikuwa Jumapili, ni kubadilishwa, ilibadilishwa ikawa Jumapili. Nani alibadilisha? Chukua historia, kitabu cha history. Alafu nipe Korani tafsiri ya Baruani hapo. Niweke hapo. Tafsiri ya Baruani niweke hapo. Sasa kumbe Sabato ya Mungu haikuwa Sunday. Sabato ya Mungu ilikuwa Sunday kwa kubadilishwa. Nani alibadilisha? Soma hapo. Hata Korani najua hiyo.
Inasema the church and the Roman emperors
The church and the Roman emperors
remained the official residence of the Pope
remained the official residence of the Pope
until the 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared then Sunday a public holiday,
Constantine also declared Sunday a public holiday, a day of rest.
a day of rest for the service of God.
Kumbe mwenye alibadilisha Sabato ikawa Sunday anaitwa Constantine, ndiye mwenye Sunday. Sabato ya Mungu ni Jumamosi. Hivi Qur'ani nakubali? Qur'ani nakubali hayo maneno ya kwamba Sabato ya Mungu Jumamosi? Niwekee Qur'ani tafsiri ya Baruani kwenye meza, alafu mpe tu hiyo, mpe hiyo. Qur'ani 16:124 inasemaje? Qur'ani 16:124.
Inasema 16:124.
Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Soma.
Hakika
Hakika.
siku ya Sabato.
Naomba ufike hapa usome.
Inasema hivi, hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Inasemaje? Hakika ni lini? Kumbe Qur'ani inasema hakika siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi.
Nipe tafsiri ya Farisi. Nipe Qur'ani tafsiri ya Farisi. Tuulize sasa Farisi. Siku ambayo watu wamepewa wasifanye, wafanye ibada peke yake ni siku gani? Hey, kama kuna mtu ana swali atakalia tu pale. Korona na kiuria ikalira gitine hau uria. Siku ya Sabato vitabu zote zinakubali ni Jumamosi.
Vitabu zote zinazotumika kwa dini zinakubali sabato ya Mungu ni Jumamosi. Korani yenyewe imekubali, Biblia imekubali. Sasa wewe ni nani upige? Wewe ni nani upige? Sasa Biblia ikasema dunia imenajisiwa kwa kuvunja sheria ya Mungu, kubadilisha amri ya Mungu na kuvunja agano la milele. Sasa wacha tuweze kupata Qurani tafsiri ya Farisi, alafu tusome mafungu kadhaa. Nisaidie Qurani 7:163. Qurani 7:163. Inasemaje? Tena Qurani inasema sabato ni amri ya Mungu. Ni amri ya Mungu na amri ya Mungu lazima kufuatwa. Kwa hivyo wewe ni nani ukatae amri ya Mungu? Soma hiyo.
Inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu,
wafanye. Kumbe Qurani inasema Jumamosi Mungu aliambia watu wasifanye kazi, wafanye.
ibada tu, ibada tu.
Kwa nini wafanye ibada tu? Qurani 4:47. 4:47 hiyo hiyo.
4:47 inasema hivi katika 4:40, enyi mliopewa kitabu,
Inasemaje? Enyi mliopewa kitabu, Wakristo na Wayahudi.
aminini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujageuza nyuso zenu kuzipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Ndio kupeleka kabla kama
Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa,
Kumbe Jumamosi ni amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Na amri ya Mungu lazima kufanyaje?
kufanywa.
Hiyo Qurani imekubali, Biblia imekubali, funika zivito vitabu. Nani ako na swali? Nani anaye swali? Nani hajaridhika? Nani ana jambo la kusema? Kama utanyamaza, unyamaze milele. Kama unaongea, ongea sasa hivi tukiwa hapa. Hey. Tunawapea nafasi. Mtu mwenye na swali uliza. Tumekuwa na mada ya kifo cha Yesu. Tukafundisha Yesu alikufa na akafufuka. Kuna mtu anapatikana Majengo anasema Yesu hakufa, akalie kwa kile kiti. Kuna mtu hapo hapa Majengo anasema Yesu hakufufuka, akalie kwa kile kiti. Kuna mtu hapo Majengo anasema sabato ya Mungu si Jumamosi, akalie kwa ile kiti. Sisi tumehubiri ukweli ulivyo. Sisi sasa hakuna kitu tunaweza ulizwa, tumesema ukweli ambao Mungu alihitaji tuseme. Kama una swali, karibia kwenye kiti, uliza swali tunapofuganya virago na kuondoka. Pale kunaitwa pale ng'ambo ile kuna mahali kunaitwa Ruringo, tuko na debate kati yetu na Waislamu. Tuko na debate ambaye debate inaanza saa 9 kamili, tunamaliza mkutano wetu pale saa 2 ya usiku. Kwa hivyo kama wewe unaweza ukakuja kuangalia namna tunavyofanya mijadala na Waislamu, tunafanya mijadala ya amani na mijadala ya furaha na upendo, na tunajadiliana maneno ya Mungu bila kejeli, bila matukano. Kama ungetaka kusikiliza mijadala hiyo, kuja pale Ruringo utatupata hapo. Kama kuna mtu ana swali ya kutuuliza saa hii, basi unaweza ukaja ukauliza. Swali iko? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Kama hauna swali, basi nafikiri ya kwamba tutakuwa ni wenye kumalizia hapo hapo. Kama una swali, kuja uliza. Kama hauna swali, tutaweza kumaliza na ndio tuweze kuondoka. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu ya wema wako.
Asante kwa sababu ya kutulinda na kutuhifadhi na zaidi ya mno kutuhusisha kwenye kutangaza ujumbe wako wa wokovu. Na tunasema ni asante kwa sababu ya kiwanja hiki cha majengo ambao ujumbe wako umeweza kuingia na kupenya ndani ya mioyo ya wasikilizaji. Tunaomba Bwana sasa ubadilishe mioyo iweze kukurudia uliye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Wabariki wakaaji wa hapa, walinde na watunze mpaka mwisho wa dahari, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Mungu akipenda tuonane kesho.